Kikao hiki ni kikao cha halmashauri kuu cha kuhitimisha subira na uvumilivu katika utendaji wa baraza. Kikao hiki kinafanyika baada ya kupita miezi 19 toka kikao cha mwisho kilichofanyika tarehe 22 na 23 mwezi Mei mwaka 2021. Lakini katikati, kila mara tulipokuwa tunataka kuandaa vikao, tulijikuta kwamba maagizo yaliyotolewa kwa watendaji juu ya utayarishaji wa ripoti mbalimbali hayajakamilika. Kila tunapotaka kuandaa kikao, tunakuta maagizo yaliyotolewa kwa watendaji wetu wa mikoa bado hayajakamilika, taarifa muhimu hazijakamilika. Tukawa tunavuta subira na hatimaye leo tunapokutana tukasema kikao hiki kitakuwa ni kikao cha kufunga mlango wa uvumilivu katika mambo yanayohusiana na utendaji wa baraza. Hivi sasa mtendaji yoyote ambaye atashindwa kutekeleza yale majukumu yake, basi hatua zitachukuliwa. Hatua zitachukuliwa kwa sababu ni halmashauri kuu hii ambayo katika kikao kilichopita tuliweza kuambiana kwamba badala ya kufukuzana ni vyema watu wapewe muda wa kujifunza, wapewe muda wa kujaribiwa, wapewe muda wa kuelekezwa, wapewe muda wa kujifunza mifumo tunayoitaka. Tusiwalaumu kabla hatujawafundisha. Hii ndio ilikuwa kauli ya halmashauri kuu yetu katika kikao kilichopita. Sasa tumetoa muda huo ndani ya miezi 19, mwaka mmoja na miezi 7 takriban. Tunaona muda huu unatosha kwa watendaji kujifunza mwelekeo mpya wa utendaji wa baraza, kujisahihisha na kuachana na utendaji wa mazoea na kujiimarisha katika nidhamu ya utendaji inayozingatia chain of command, teamwork na collective responsibility. Chain of command ni ule utaratibu, ile nidhamu ya utawala, na teamwork ni kule kufanya kazi kwa pamoja kwa kushirikiana, na collective responsibility ni ule uwajibikaji wa pamoja. Tunaamini kuanzia sasa kila mtendaji kwa nafasi yake atazingatia kufanya kazi kama timu moja, lakini atazingatia mipaka ya kazi zake na utendaji wake, na atazingatia kule uwajibikaji wa pamoja. Ndio leo halmashauri kuu inakutana baada ya kupita miezi hiyo 19, na hili halipaswi kurudiwa tena. Ni lazima na ni muhimu, lazima na ni muhimu kila mmoja atekeleze wajibu wake kwa nafasi yake. Nimedokezwa hapa kuwa kwa kuwa session ya ufunguzi tumeimaliza, tusiwabane wale waalikwa. Wale waalikwa sasa wanaweza kuruhusiwa. Wale waalikwa sasa wanaweza kuruhusiwa kuondoka, na sisi wa halmashauri kuu na makatibu wetu, wale wenye viti wetu, tutabaki kuendelea na kikao.